Inaonekana documents za huyu ako nayo.
Sister, eh? Unajua usinifunge.
Sawa, ni kwa vile hajasema mahali iko na mahali inaweza kupatikana.
Nataka unajua tukosana sana. Unajua
Wewe unajua hii nyumba nani aliwajengea? Hii nyumba yenu hapa. Hii nyumba ya mama yako.
my sister, sister yangu.
Sister yako ndiye alikujengea, si ndio?
Si ni huyu, si ndio?
Eh, hakukuwa kazi, si ndio? Ndiye amemaliza university juzi.
Panga, unajua mimi nitakukatakata hapa saizi. Bora ongea kweli. Leta panga. Unajua nitakukata hii singo. Kwa nipatie ukweli. Na inaonekana ya kwamba huyu msichana na babake kuna deal nyingine fulani wananificha.
Usimtishie wewe. Eh.
Hawataki kuongea ukweli.
Sijui sasa ndio maana
Mzee, umetuambia unaenda kutuletea document. Tumeshinda hapa na ni kama napiga tu story, hakuna kitu inatokea.
Unajua ni nini? Nimeelezea msichana wangu ameniambia iko kwa bedroom.
Na hii nyumba si ni yako mzee? Hii nyumba hakuna place haijui.
Eh, lakini unajua nyumba ya watoto mtu mzee huwezi ingia ndani yake.
na hakuna place yenye huwezi ingia.
Sawa, kama ako na mtoto wao mdogo ama nini nini mtu yoyote kwao, si basi wewe kama
Wacha niite ndugu yake. Steve, hebu kuja.
Jamaa anakaa mlevi bro. Acha nione bwana.
Hey. Nini? Hello? Hello? Shida gani? Hello?
Mzee, mama tu kutuletea mlevi.
Shida gani?
Hmm?
Mwenye hata hatuwezi kusaidia.
Hmm?
Sister yangu ni aje?
Mama tu tuletee mlevi mwenye hata tusaidia.
Sasa mambo, shida gani?
Ni ndugu yake?
Mlevi ni nani? This is my sister, my brother. Keep cool. Niache nini mbaya? Eh, shida gani? Eh, hebu niangalie. Shida gani? Oh, we, si niangalie shida gani?
Kuna vitu ambaye ilipotea, yani alichukua vitu wenyewe.
Unajua?
Unamjua?
Na nilikuwa namuona.
My sister, my friend.
Yeah.
Huyu ni sister yangu?
Sasa Sasa
Is my sister. Si ni shida gani Andre hapa?
Muulize kwa hapa, muulize shida gani inaendelea naye.
Ilikuwaje?
Kwa hivyo unamaanisha unijui, si ndio?
Oh, semeje ni aje? Pole. Yeah, I'm sorry.
Hmm.
Ni aje?
Ndio umeelewa.
Kwa nini naendelea?
Si kwa ubaya, unajua pengine unajua hii story. Imekuwa mambo mingi. Tangu nikuje saizi ni around 4 weeks. Naenda kumaliza mwezi hapa. So huyu dadako unajua mimi ndio nilikuwa nimeoa yeye, si ndio? Sasa shida mahali imetokea.
Wewe unipiga simu si last week, ilikuwa ni Sunday, wewe unipiga simu.
Kuna siku nimekupigia simu. So imekuwa yeye mwenyewe hataki kunipea vitu zangu, na unajua nikiwa Canada nilikuwa namtumia pesa. So imekuwa nikaa ni mchezo ananichezea, unaona semeji, si kwa ubaya, nime hata baba ah ah, unajua si wacha nikueleze semeji.
Na nini inaendelea? Hii ni nini?
Wacha nikueleze pole pole, mi sina, ndio hivyo nataka nikueleze.
Oh.
So ikakuwa kulikuwa na daktari, daktari mwenye watu wanapenda, mtu wa Mungu. So imekuwa nikaa yeye bado anataka kupiga daktari, namwambia hata kuna siku karibu apige babako.
Pole kidogo. Labda ukaenda kwa daktari ukapata huyu ndiye alichukua hiyo vitu.
Hapana, yeye mwenyewe dadako, yeye mwenyewe anajua ni mimi nilimkuwa nimempea.
Kwa hivyo yeye ndiye ako nayo vitu.
Ako nayo.
Amesaa kuelezea kama ni yeye ako nayo.
Ako nayo.
Ako nayo. Na amesaa kuambia kule ako nayo.
Ni yeye ako nayo. Wewe unajua hii nyumba nani aliwajengea? Hii nyumba yenu hapa. Hii nyumba ya mama yako.
My sister, sister yangu.
Sister yako ndiye alikujenga, si ndio?
Si ni huyu, si ndio?
Hakukuwa kazi, si ndio? Ndiye amemaliza university juzi, miaka 2 imeisha, si ndio?
Na ako na bwana unajua.
Bwana yake ni nani?
Si ni wewe.
Sasa nikuulize imetokea wapi maneno basi yenye nataka nimuongeleshe, nimuulize title deed ya mashamba yangu tano. Hiyo ndio nataka saidi hapo.
Oh.
Sasa ndio maana amekuwa akinichezea, mara anataka kunipiga, mara yani imekuwa ni mchezo mingi. Imekuwa ni mchezo mingi sana. So ndio maana yake daktari aliamua yeye akifanya hivi ataleta hizo vitu. So ndio maana semeji nimekuja hapa tuongee na nyinyi tuone vile imekuwa.
Je, sio kwa baya kuuliza swali?
Uliza tu, niko hapa semeji.
Yeye amekubali kuna mahali penye ameweka hiyo vitu?
Ndugu yangu, ndugu yangu.
Naomba tu hata wewe umuulize tu. Unajua hata mi nimechoka akili yangu Sijai kila vizuri.
Eh? Huyu ni sister yako, si ndio?
Si unaweza muongelesha tafadhali?
Unaweza muongelesha. Hebu jaribu kumuongelesha msikie like document za huyu jamaa ziko wapi?
Unajua nini? Unajua kama usini bwana wa sister yangu, si ndio? Eh? Wamesaa kaa na yeye wakati, si ndio? Sasa ndio wacha nijaribu kumuulizia, eh? Kama ataweza kunielezea.
Bro, uko na familia?
Eh?
Uko na familia?
Mimi?
Mm.
Ah, sana.
Uko na familia, si ndio?
Yeah.
Huyu ni sister yako, si ndio?
Kabisa.
Jaribu kumuongelesha. Amekuwa akituzungusha kabisa.
Eh.
Hataki kupeana document za Mr. Ongiri hapa hivi, kumwachia mali yake.
Sasa na ikakuwaje ya kwamba kama mzaa sunguka sunguka na yeye mjae kunipieza kwamba eti sister amefanya yeye makosa, mnakuja kumletea tu wakati amekuwa mgonjwa tu wakati kama huyu.
Sasa sisi nafaa tukwambie, sister yako ndio nafaa kuambie. Sisi mpaka tumeambia babako.
Sasa kama nani acha niambie hata muulize ndio.
Babako anaelewa. Ongea na babako na sister yako. Ndio tuone
Mzee,
Aje hivyo?
vile itakuwa.
mzee, habari yako?
Mimi niko tayari.
Nzuri.
Umenieleza juu ya msichana wako?
Sijaongea juu ni dada yako, ungeongea na yeye.
Sina shida gani mimi naweza je?
Mzee.
Kidogo sana namuongelea, sawa? Nipatie wakati kidogo.
Muongeleze. Muongeleze.
Halo? Habari?
Salmas. Huyu jamaa mwenye ako hapo hivi amelewa, sikudanganya.
Sasa si wamelewa, ni walevi, unaona ni familia.
Mimi kuna document
Hata nikaa ndio maana yake huyu mwanamke alikuwa anachukua pesa yangu akikunywa, unaona nikaa ni familia ya ulevi.
wapi? Kwa nyumba.
Eh?
Au kwako? Kwa hivyo ikiwa wewe utasaidia.
Anasema tena documents ziko kwake na amesema ziko hapa.
Ati amesema documents ziko wapi?
Anasema anasema iko kwa nyumba na iko kwako. Sasa nyumba gani? Kwa ama kwetu unajua hujai kuja kwako.
Kwangu.
Oh. So nasikia iko kwako.
Kwangu mimi muulize
Unajua hata wakai pamoja.
We, swali ni hili.
nyumba gani? Unajua tangu nikuje
Kwako ni wapi? Kwa bwana wako ama kuna mahali pengine
Kwangu.
semeji, kuna kitu moja nataka nikwambie.
kwako?
Hebu muulize tangu nikuje mi nalala wapi? Sababu niko na nyumba mzuri yenye mnajua ile mi ndio nataka uulize.
Mzee, umesikia maneno? Amesema documents ziko hapa saa hii.
Hata ndio nimeshangaa.
Ashabadilisha statement saa hii, anasema aje documents ziko wapi?
Swali ni hili.
Hata ndio nimeshangaa.
Please kindly.
Mwenyewe unasikia?
Ndugu yake sasa ndio amekuja kueleza ukweli.
Please kindly, wacha one by one. We nani? Hiyo documents iko kwa nyumba kwetu ama kwako ama kwa bwana wako?
Kwangu.
Kwako ni wapi? Kwa huyu?
Kwangu.
Kwako ni wapi?
Suneka.
Suneka.
So document haziko wapi?
Huyu ni nani?
Hapo Suneka ni penye ameolewa labda juu alikuwa na mtu mwingine.
Swali ni hili, huyu ni nani?
Bwanangu.
Bwanako. Okay, nyumba yako iko wapi?
Guys, mimi hata sijui nitasema nini.
Eh?
Mimi nachanganyikiwa kabisa kabisa kabisa.
Swali ni hili, nyumba yako iko wapi?
Nikaa watu wanani, kuna vile wana
Sasa ati documents ziko kwao, sijui ziko wapi.
Eh?
Ameambia hapa babake saa hii.
Amenielezea hivyo hata sasa nimeshangaa hii maneno.
Kwani mnaishi wapi? Kuna saa mnanunua Suneka, mnaishi huko?
Ama ameolewa na mtu mwingine na hatujui.
mimi wacha nikwambie ukweli semeji, mimi tangu nikuje sahii ni mwezi inaenda, hata waizi nikaa imeisha. Sijai, tunaonana tu yeye mwenyewe anatoka. Saizi semeji nikikuuliza mtoto wangu, kijana wangu wewe unamjua, alikuwa anaishi hapa, alikuwa anatoka hapa anaenda shule.
Mimi itabidi nimepigia daktari simu juzi venye mwanamke anaongea hapa, wallahi mimi sielewi kabisa.
Sahii anaishi wapi? Sababu shule imefungwa saizi ako wapi?
I am sorry by the way.
Anatuwestia time.
Mbona mnanichanganya?
Kuna taka, yani kuna kitu moja nataka nijue. Hapa mahali hiyo documents yenye uko nayo, uko kwa nyumba, unasema uko kwako.
Mbona mna
Kwa nani?
Si nimekwambia kwangu, unajifanya nini?
Na huyu ni nani?
So pia anajua anajifanya, si ndio?
Walikuwa wametengana
kwa hivyo anajua
Sio wewe unajua lakini kujifanya unajifanya vitu
na
Si ndio unaniambia kwamba najifanya mimi?
zako.
mlikuwa mnatengana, si ndio?
We nani? Sio kwa ubaya. Tunataka tumalize kitu, eh? One by one toke kitu kingine siendelee. Tumalize kitu hiyo straight straight. Sasa kwa hivyo tufuatilie wapi?
Nimewambia ziko kwangu na muache kunisumbua.
Okay. Sasa tufanyaje? Eh? Bwanako ndio huyu.
Mimi itabidi nimepigia
Kwa hivyo anajua mahali penye
Saa hii umeniruka umeenda kwa laini ya huyu mwanaume.
daktari simu nione kama atasaidia. Kwa hapa hivi venye kunaendelea, hata wanileta kutukiwa akili simu itabidi nimewapa ina.
sister yangu, sio kwa ubaya. Sasa nataka kutengana nyewe na semeji yangu ama namna gani? Eh?
Itabidi umenisaidia simu, nimepigia daktari simu tafadhali.
Hmm?
Itabidi tu umenisaidia simu.
Tunaongea na wewe. Huyu ni nani huyu?
Sijui kunaendelea kwenda huku, mimi nachanganyikiwa kabisa.
Hebu angalia juu. Huyu ni nani? Nani? Anajua mahali penye vitu huko. Eh?
kuna kitu moja nakwambia ndugu yangu.
Sasa shida gani na wewe?
Watu nikawa wananichezea akili.
Eh?
Hivyo nakwambia ukweli.
Mimi nashangaa si ameambia babake sasa tukiwa hapa na wewe.
Nakuuliza hiyo makaratasi
Sahii amesema vitu
Ziko hapa kwa
wapi?
ziko kwa room yake.
nyumba.
Sasa unajua ni kwa nini?
Sahii huyu amesema,
Uko kwako.
Mimi
amemwambia ziko Suneka
Kwako ama kwako ama
ameniambia ilikuwa kwa nyumba.
kwake.
kwenyu?
Unaona?
Kwangu.
Imagine.
Kwako. Kwa bwana yako.
Fanya hivi.
Kwangu.
Ile nyumba nilijenga.
Ita daktari amrudishe mama, alafu mengine tutaongea.
Kwako. Bwanako anajua? Hmm? Bwanako hajui?
Hata sasa nimeona mahali msimamo, nimejua ni nini inaendelea.
Wewe unajua? Eh?
Sawa.
Hiyo msimamo ni gani mzee?
Wewe unajua mahali iko.
Hebu tuambie tu tafadhali.
Sasa tufanye namna gani?
Msimamo ni hii. Eh?
Hmm?
Inaonekana documents za huyu ako nayo.
Sister, eh? Unajua usinifunge.
Sawa. Ni kwa vile hajasema mahali iko na mahali inaweza kupatikana.
Nataka unajua tukosane sana. Unajua utasema kufanya tu hivi, unajua nitakiwa kwa nyumba tu, unajua mimi nitakimbia hata kwa nyumba naleta panga, unajua mimi nitakukatakata hapa saizi.
Mara ya kwanza alisema iko kwa nyumba kwa bedroom yake.
Bora ongea kweli. Leta panga. Unajua nitakukata hii singo. Kwa nipatie ukweli. Hiyo karatasi iko wapi?
Nimekwambia ziko kwangu.
Kwako.
Eh.
Leta gari saizi.
Gari yako, uko na gari?
Yako ile yako tena. Mimi sina gari. Niko na wheelbarrow ama
Na mzee alikuwa anasema hajaiona gari.
Mimi
Hajaiona
Sasa gari anajua.
sina kuna gari.
sijaiona gari.
Eh?
Mimi sijaiona gari.
Mimi kuna wheelbarrow, wheelbarrow sasa kutubeba, wewe kutusukuma mpaka kwa nyumba yako.
Ni ukweli.
Bora tupatie documents. Ni sawa?
So unajua kuna gari, si ndio?
Eh?
Wewe unajua kuna gari.
Si bwana ni mtu mkubwa bwana kuna gari. Sikiliza bwana yake kuna gari. Ama ni wangu. Kuna oh, semeje ni aje? Si kuna gari?
Eh, si, ye, gari yenye alikuwa nayo, si ndio?
Si ndio ile ya black.
Sasa unasikia?
Alafu
Kumbe kuna mengi mimi sijui.
Mm.
Unaona sasa?
Huyu mzee anaruka bana.
Mm?
Mimi sijaruka.
Mbona mzee anaruka?
Uko sure hujui kitu yote inaendelea?
Niko sure hata ukiangalia hapa nje kuna mahali miguu ya gari imeingia.
wako na dinga ile ya black na nini kalikuwa kanakuja na ngoma mzuri. Shida gani?
Sasa wakikuja naye hiyo ni yangu.
Sio yako, ni yao na bwana yako.
Enyewe ni yangu kweli.
Ni uongo? Ndio mara.
So juu si yako huwezi tuambia kuna gari.
Unaona vile wanaangaliana na huyu.
Mimi sikuwa najua, si nilikataa.
Sasa unataka kuniangalia na nikataa kama huna gari. Si uko na gari?
Bro, tuambie tu kweli. Hiyo gari yako nayo na hizi anasema document.
Sasa kuna kitu moja, unaona huyu semeji yangu nimemheshimu sana, ndio maana nakwambia kuna watu wengine wazuri.
Hebu tusaidie vile tunaweza zipata sasa. Jaribu tu kumuongelesha.
Yeye mwenyewe anasema, baba anasema gari yenyewe hajaiona,
Aje iona.
Sijaiona mimi.
na gari ni ukweli ni ya black. Mm. Ndio huyo hapa amesema.
Jaribu tu kusaidia sister yako arudishe mali yake.
Mm.
Anasema ya kwamba those documents iko kwake. Hapo kwake ni kwa nani? Kwa semeji yangu huyo ama ni kwa nani?
Na si nimekwambia kwangu.
Amesema ni kwake.
Ama uko na double deal?
Ni gani?
Niambie nijue.
Ni kwangu.
Kwako. Kwa nani?
Kwangu.
Kwako. Kwa nani? Hebu niangalie kwanza. Angalia juu.
Wewe ni brother yake mkubwa.
Nichukue panga. Niongee ukweli. Leta panga nikukata kata kidogo tu. Niongee ukweli.
Leta.
Leta.
Hey.
Leta.
Leta.
Ni jambo
Sasa hii ni nini?
Juu unashinda hapo ukitisha tisha na tisha nani?
Leta.
Ah, cheki
Semeji leta.
Hebu ngoja, hapana, fanya hivi.
cheki ni jambo.
Sister yangu, unajua mimi unajua nataka simu. Nataka zima, hebu toa documents ya mwenyewe ndio tuendelee na maisha.
Nimewambia ziko kwangu.
Kwako, kwa nani? Huyu amesema ya kwamba hajaona hiyo vitu kwa nyumba yake. Si ni semeji yangu huyu. Ama na shida gani?
Mara ya kwanza alisema ziko hapa kwa nyumba, kwa room yake.
Kwa room yake.
Sasa saizi amesema ziko kwake.
Nimesema ziko kwangu.
Oh, lolo yaji.
Wanasema zako.
Ama ni baba yenu mmepea ameficha.
Ukweli, wacha nikuelezee, hata ukiangalia hapa, ngoja nikwambie, hata ukiangalia hapa hakuna mahali gari imekanyaga.
Oh, ama labda huyu atuambie ukweli. Oh, anasema ziko lakini hapana, nami ziko kwake.
Umeona mahali iko gari, miguu ya gari?
Unajua sisi si hatukai huku, si hatuwezi jua kitu yote kile.
Sasa gari sio kitu ya kubeba kwa kichwa ulete kwa nyumba. Gari ni kitu unajitembelea.
Wewe mzee, tuongee tu ukweli hivi. Sema ukweli hivi. Kama wewe msichana wetu amekuja hapa na kupatia those documents umeshaweka, tuongee ukweli kama mtaki ni wafunge pamoja.
Si ndio huyu aongee? Si ndio huyu aongee?
So kumaanisha hata anaweza
Wewe ni baba yangu, ni sister yangu.
Aliniambia iko kwa nyumba.
Kama nataka pamoja tuwafunge tu pamoja na nini?
Ngoja nikwambie. Alisema hivi.
Mnaweza niruhusu niongee na huyu kidogo?
ongea naye. Ongea naye mzee, kuna
Lakini nikikuja nipate jibu kutoka kwenu. Eh.
Nataka nikuulize semeji hivi. Unajua nataka tusaidiane na wewe, si ndio?
Mm.
Hizo gari huwa inalala wapi?
Hiyo gari ilikuwa inalala kwa mzee hapo kando tu hivi nyuma.
Hmm?
Si hata mkiangalia tu hapa si maana hata kuna Mungu hapa inakaa tu hapo hivi. Si tu hapo hivi.
Lakini imekaa bila kukanyaga hapa.
Eh.
Sasa hii unaweza niambia mahali iko?
Eh, hapo kuna hapo unajua matope kwa mingi inakaa tu hapo chini tu kidogo tu hivi.
Mm. Mm.
Ndio inalala tu hapo hivi.
Mm.
Ndio wanakuja wanadora
Ni ukweli mazee.
Mimi nataka niongee
Mm.
wao kwa madhe.
ukweli kabisa.
Mm.
Hivyo tu.
Unajua naona ni kama anakaa mlevi, sasa ulevi inamuongelesha saa hii.
Sasa fanya hivi. Mi nimeamua tusaidiane na wewe.
Mm.
Mi chochote ile unataka kwangu mi niko tayari.
Mm.
Pole uniambie, unisaidie hii. Unajua si ni wanaume, uko na familia yako, si ndio?
Mm. Mm.
Mi familia yangu ndio hii sasa. Kama unataka tutengeneze nini ukoo isiishe, we fanya hivi, nisaidie hizi pepa zipatikane, mi nitamsamea, tutaendelea na maisha, bado tutasaidiana na wewe.
Si uko na watoto wako wana
Hiyo pepa sijui kama naingia kwa hivyo shinda nitafuta nitafuta shinda hapana kweli.
Ndio nakwambia, wacha nikueleze vizuri.
Sijui.
Si uko na watoto saizi wanasoma.
Sana.
Tutasapotiana, mimi nitakusupport. Mimi niko tayari. Sawa?
Na utanisaidia sana.
Lakini hizi vitu zipatikane, sawa?
Yenyewe. Lakini bora ongea ukweli.
Hebu enda uongee na sister yako vizuri, hata usimtishie wewe.
Na inaonekana ya kwamba huyu msichana na babake kuna deal nyingine fulani wananificha. Hawataki kuongea ukweli.
Sijui sasa ndio maana nakwambia.
No, unasema ya kwamba eti hiyo kitu kwa kwangu. Kwake ni kwako. Sasa wewe kwani kujui kutoka
Mimi sijui, hebu kuja uongee na yeye vizuri polepole usikie vile.
Halo.
Ongea tu na yeye polepole.
Mpeleke polepole akuelezee vile iko.
Mzee, acha tu kijana.
Wacha.
Ni mtoto wao, ni sister yake.
Halo.
Huyu ni sister.
Wacha waongee naye.
Fanya hivi. Nataka kuongea ukweli. Sio pesa kwa wapi, sio kwa ubaya kujijua. Oho. Hebu niangalie kwanza. Sio kwa ubaya. Hizo documents ziko wapi?
Nimekwambia ziko kwangu na utaacha kunisumbua.
Kwani mimi ni nani?
Wewe ni nani kwani? Si wewe ni brother yangu na uko aje kwangu?
Sasa kusema kwamba eti shemeji yangu anataka vitu yake, hataki kumrudishia ploti nyumbani.
Nimekwambia ziko kwangu.
Kwa kwako. Kwako wapi? Roho ya. Kwani nakiliki kwangu? Hebu niangalie kwanza kidogo. Sio kwa ubaya, hebu niangalie juu.
Utaacha kunisumbua wewe.
Eve, Eve, inche na omogaka oo, inche na omogaka oo, inki bono ekebe si uongeleshe okwane na endugu yago buya, eh, inki bono ekebe? Inche ngokwabera nde timbwati yaani mpaka inche unanirushanisha, si ndio? Seriously?
Usimchape, nataka kumpiga simu.
Ah, mimi siwezi, mimi siwezi mbele ya baba hapa, siwezi.
Oh. Sawa, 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 sawa.
Hebu ongea na yeye vizuri. Omoko, omoko yone, gamba nere aye oigwe naki agogotebia.
Eh, hakuna kitu nani. Basi. No, kwa hakuna kama wapi ile papers wapi?